Lakini alinipigia bwana kama mimi mwizi.
Pole kakaangu.
Watu wakanizunguka, wakaanza kunipiga. Mpaka leo hii niko hapa. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Huenda mpaka sasa hivi ningekuwa nimepoteza uhai.
Pole sana kaka. Pole sana. Kwa hiyo kakaangu, nataka kumaanisha wanawake wa mjini ndio wapo hivyo?
Sundi. Sundi.
Be.
Naona tu nazidi kuchat na hawa zako, si ndio? Hivi Sundi, yule uliokuwa naye juzi ni nani?
Ni mgonjwa hapa nyumbani.
Ni mgonjwa?
Eh. Mbona umekuja una hasira? Kuna nini?
Nadhani hujawahi kuniona kabisa katika hii hali. Naomba uniambie ukweli. Yule uliokuwa unatembea naye juzi ni nani?
Mimi yule alikuwa ni mgonjwa, nilikuwa nampigisha mazoezi. Pia yule mgonjwa alikuja na kaka yake. Anawahudumia mjomba hapa nyumbani. Na siku zote si mimi ndo napigishaga wagonjwa mazoezi.
Mgonjwa. Unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Mgonjwa mshike vile. Tembe naye vile. Mbona wagonjwa siku zote wanakuaga hapa wengi? Hujawahi kukaa, hujawahi kuona upo ukaribu kama na ule mgonjwa sasa hivi. Sundi. Naomba uniambie ukweli. Yule ni nani kwako? Sundi.
Kwani pia wewe leo umekuja na nini? Mbona kisirani hivi?
Nani? Nakwambia ukweli unaniambia kisirani. Sasa Sundi nisikilize. Sundi, hebu niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Mimi yule namjua. Je, umenielewa? Na hizo speech mnazofanya nazijua.
Kama mnajuana ni nyie, lakini mimi nilikuwa namsaidia kama mgonjwa.
Nisikilize. Sina maana hiyo kwamba ya kujuana mimi na wewe. Hizo michezo mnayoifanya mimi naijua. Najua ukweli kinachoendelea. Ila hapa nilichohitaji ni kujua kwamba yule ni nani. Sasa unaniambia au uniambii?
Ni mgonjwa, anatibishwa na mjomba wangu. Na kila siku mimi ndo napigisha wagonjwa mazoezi. Kwa hiyo haina haja ukawa unanipigia kelele unaniambia sijui nini.
Nakupigia kelele. Sawa. Nitajua ukweli. Nitaporudi siku nyingine, na mimi nitajua ukweli.
Kaka, nimekuja kukusikiliza, umeniitia nini huko?
Alafu mbona kama una jaziba sana?
Nimekuja kukusikiliza, una shida gani?
Okay, sawa. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize kama hautojali lakini.
Kitu gani?
Nilikuwa nataka nijue tu. Tofauti na wewe kuishi hapa kijijini, je, ulishawahi kutoka hapa kwenda labda sehemu nyingine kwenda kutafuta labda maisha mjini huko?
Sema kweli kakaangu, sijawahi kutoka. Labda nimeshawahi kutoka hivi vijiji vya jirani, naenda nazunguka narudi, lakini kusema mjini bado. Na pia hilo jambo ndio umekuja kuniita kuniulizia hapa.
Ni hicho tu.
Basi sawa, nipo ndani. Basi sawa kakaangu, nipo ndani.
Okay, sawa.
Ndio.
Nimekuita kwanza nikuoneshe faida, nikupe faida ambazo utaondoka nazo hapa kijijini uende nazo mjini. Unajua mdogo wako kutembea na kukaa katika hali ile kwa sababu ya huu mmea. Huu mmea bwana unaitwa msaga mfupa. Huu mmea ukiuchukua mmea ukachanganya na parachichi na ukosagasaga huu, unapata juisi nzuri. Ile juisi ndio inaenda kulainisha mifupa. Unanielewa vizuri? Eh? Unajua kitu kimoja, hii mikoba tumerithishwa na wazee. Kwa hatuna iana. Lazima tuwaelekeze hata kwamba sipo umepata tatizo huko mjini. Unachukua nilivyokuwa nani tu unachanganya, mambo yanakuwa shwari.
Asante sana kwa kunielekeza mzee wangu. Mimi nimekuelewa. Lakini mzee wangu, nilikuwa na jambo nahitaji nikuombe. Na jambo lenyewe nilikuwa nahitaji kikao na familia yako. Kama utalizia, lakini mzee wangu.
Sawa. Hizi siku tatu ulikuwa huna raha, huna amani. Sijajua changamoto ni nini. Sawa. Wahenga wamesema kwamba itika wito, kataa matendo. Nielewa vizuri? Kwa hiyo basi hilo swala tutalifikiria. Tutaongea na mwipa wangu, tutakaa chini, tutaongea kifamilia, tutakusikiliza. Kuwa na amani.
Sasa hamna shida.
Karibu sana, twende nikuelekeze na vitu vingine huku.
Asante.
Twende nikuzungushe zungushe sasa katika maeneo uone faida zingine ambazo utaenda nazo.
Asante sana. Lakini pia ningependa iwe haraka sana kwa sababu nakumbuka ulituambia hivi karibuni natakiwa niondoke. Sasa mdogo wangu kashaka sana. Nipende iwe haraka zaidi. Hivyo.
Haina shida. Tutalifanyia wepesi.
Asante.
Haina shida. Twende tuzunguke zunguke tuangalie na maana nini mengine.
Hamna shida.
Sundi, mimi langu ni lile lile. Yule ni nani? Usinitazame. Naomba uniambie ukweli, yule ni nani? Afu Sundi, mimi nakwambiaga siku zote, unaniona kama mtoto mdogo. Eh? Yule sijui ni malaya wako, unaniambia kwamba sijui ni mgonjwa. Sundi, usinichukulie mimi kama mtoto mdogo. Niambie yule ni nani?
Nishakwambia yule ni mgonjwa. Na yuko pale nyumbani na kaka yake anatibiwa na mjomba. Ni mgonjwa.
Mgonjwa. Ni mgonjwa. Siku zote nakwambia Sundi, hutaki kunielewa. Yule ni malaya wako, afu unakuja kuniambia kwamba ni mgonjwa, unatembea naye vile. Afu mwisho wa siku nakwambia unanichukulia mimi poa, si ndio? Eh?
Wewe usichokielewa pale nini? Kwani mjomba pale nyumbani sana
Eti?
ana wagonjwa?
Eti.
Hivi wewe mwanaume mbona unagubu hivi?
Nagubu? Wewe naongea na wewe, nagubu?
Imefikia hatua kunipiga na makofi. Na hapo tu umetoa kishika uchumba tu. Bado uchumba. Je, ukinioa?
Sundi, na hapo bado. Na haya yote unasababisha wewe mwenyewe. Nataka uniambie vizuri, yule ni nani? Tofauti na hivyo nitakuongeza lingine. Sawa. Nisikilize. Yote haya unasababisha mwenyewe. Siku nyingine tukikutana kuna makubwa zaidi ya haya. Nadhani tumeelewana.
Sasa kama kwa uchumba huu bado kutatokea ndoa, na ndoa yenyewe hata sikubali. Huu ni uchumba tu unanipigia barabarani.
Uchumba, barua imeshapokelewa na hakuna kupinga. Ndoa itapita na ukweli utaniambia.
Kaka, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo?
Mdogo wangu, mimi niko sawa. Mimi niko sawa sana. Nafikiri wasiwasi wangu ni kwako tu, na mimi ninavyoona maendeleo yako yanaendelea vizuri.
Ndio. Kama kunihofia mimi tayari nimeshapona. Mimi ni mzima kabisa.
Ni sawa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Labda kuna habari nyingine tofauti na hizo?
Ah,